Mi nilikuwa na rafiki, sio tu rafiki, rafiki mkubwa. Mi nilikuwa head girl kuanzia navyoanza kusoma. Kwa mpaka nafika advanced mi nilikuwa head girl. Kwa hiyo nilikuwa nachukua position yangu kama mtu ambaye naweza nikasaidia watu wengi. So yule dada alikuwa ni mgonjwa sana. Mi nikimpenda rafiki ndio maana sijiengage, huwaga na tabia ya kujitoa sana. Kwa nafua kwa sababu alikuwa ni mgonjwa ambaye ana drip muda mwingi analala. Yeah, muda wa NECTA pia mimi pamoja na kwamba nilikuwa busy. Yeah, lakini niliacha ubize ili niendelee kumhudumia yeye tufanye wote mtihani wa taifa, sijui unaelewa. Yaani alikuwa rafiki zaidi ya rafiki, ni ndugu kwa sababu kwao nilikuwa naishi, kuna muda kwetu anakuja, wazazi wanajuana. Kwa hiyo hata urafiki ulivyokata wazazi wote wakabakia kuna nini? Yani mbona hamuelezei? Yani hatuwezi kuelezea ile mimi sitaki kuongea naye, hutaki nini? Kuna nini? Huwezi kumwambia baba.
Eti amenichukulia mwanaume.
Yani, nabakia tu yule jau yule.
Au coach.
Ah, ila yes, yeye ndo aliamua kufanya hivyo. I don't know kwa nini aliamua kufanya hivyo, ila nilivyowahi kumuaddress na kumuuliza akaniambia unajiona bora kwenye kila kitu.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.